Nimemwona anatumia dawa za kuongeza nguvu.
Anatumia dawa za kuongeza nguvu?
Ndio mkuu, nimemwona kwa macho yangu.
Una uhakika?
Ndio mkuu.
Hapana mwalimu, sio kweli. Sijatumia dawa za kuongeza nguvu. Mandonga ananisingizia.
Nakusingizia? Na kwa nini nakusingizia? Haya basi mpe mwalimu kikoba chako akague.
Kiupe.
Baada ya ndugu yetu Dubu kuendelea kufanya mazoezi, lakini mwalimu alikuwa anamnyatia kwa nyuma. Je, ni kweli alikuwa anamfuata Dubu? Ngoja tuendelee, tutaona nini kinaendelea. Basi Dubu akawa anaendelea kufanya zake mazoezi ya kupiga vimbola. Lakini upande wa pili huku sasa tunamuona mwalimu. Kumbe alikuwa amemuona mtu wa nguo nyeupe. Basi mwalimu akaona, kumbe ni mtu wa nguo nyeupe, lakini haikuwa Dubu. Basi mwalimu akaona huyu wa nguo nyeupe ngoja nimfuate, lakini mbona anaonekana kama wa kike. Basi akamfuata kule polini, akaenda sana, akamfuata katika ile njia yote, lakini sasa mwalimu hakuweza kufanikiwa kumuona. Alipofika hapa, yule mtu wa nguo nyeupe akawa amepotea. Mwalimu akawa amesimama akiangaza macho huku na kule, lakini hakuweza kufanikiwa kumuona. Mtu wa nguo nyeupe alikuwa amejibanza pembeni ya nyumba, pembeni ya mti, akawa anamwangalia mwalimu. Hapa tunamuona huyu ni dada yake Dubu. Alikuwa amevaa hizo nguo nyeupe. Mwalimu yuko pembeni, yeye anamchungulia tu, anamchungulia tu. Mwalimu akawa anajiuliza na kusema, ah shit, huyu mtu wa nguo nyeupe. Basi dada yake Dubu akasepa, akaondoka zake. Mwalimu akawa amebaki peke yake, anang'aa masharubu tu na haelewi nini cha kufanya. Wamemzidi ujanja. Basi huku sasa leo tunamkuta ndugu yetu Chingi na Misondo walikuwa wamekuja kwa mama yao, na mama yao akaanza kuwaambia, ehe, haya sasa nataka mniambie mmeniitia nini? Kwanza shukeni hapo chini. Basi wakawa wameshuka mpaka chini. Waliposhuka akawaambia, haya mmeniitia nini? Niambie haraka, na kazi nyingi za kufanya. Ndugu yetu Misondo akamwambia, mama, sisi tumeweza kumshindwa ndugu yetu Chobi. Chobi anajikuta mjanja sana na tunamshindwa. Hebu tusaidie, tupe mawazo, tumfanye nini ili aweze kurudi nyuma na sisi tukaweza kung'aa. Basi mama yao akaambia, haya njoeni hapa, njoeni hapa, chukueni dawa hii. Akawapa dawa, na alipowapa dawa akawaambia, nawapa dawa sasa, ole wenu mkafanye ujinga, nitawakata makalio ni wale, ni yakaange supu ni yale, endeleeni kunichanganya. Hii dawa utakapoichukua hakikisheni mnampulizia kwenye macho, na mkisha mpulizia, atakapoanza kufanya mazoezi tu ataanza kusikia kizunguzungu na kuishiwa nguvu. Basi wakaichukua ile dawa na wakaondoka zao. Hao wakawa wamesepa. Basi walipokuwa wanarudi shule, mara wanatua tu, mwalimu wao akawaona. Mwalimu mkuu akaambia, ehe, niambie sasa mmetoka wapi? Ndugu yetu Misondo akamwambia, mwalimu, tulikuwa tu hapo matembezi matembezi. Tulikuwa matembezi tunafanya mazoezi ya kuweza kuruka na ungo. Akaambia, mazoezi ya kuruka na ungo. Sawa. Na hiki mlichokishika mkononi? Akaambia, hicho mwalimu. Sasa Chingi alikuwa anajibu. Akamwambia mwalimu, hii ni chumvi ya kulia maembe. Akaambia, hebu ileteni hapa niione hiyo chumvi ya kulia maembe. Chumvi ya kulia maembe. Basi wale wakaanza kujiumauma na kuweza kusogeza muda. Lakini mwalimu alikuwa tayari ameshaitaka aone nini wameweza kubeba. Mara ghafla akatokea mwalimu Moto. Mwalimu Moto akawa anaita mkuu, mkuu. Huku tayari kile kitu tayari kimeshakamilika, njoo uone. Basi hiyo ikawa ni ponapona ya ndugu yetu Chingi na Misondo.
Basi mkuu akaondoka, lakini alikuwa anawaangalia sana. Akaenda kuungana na Mwalimu Moto waweze kuondoka zao, akaangalia hicho kitu ambacho Mwalimu Moto anaenda kumuonyesha huyo mkuu. Basi mkuu alipokuwa anaondoka, hey, ndugu yetu Misondo akawa ameshika moyo na kusema, kaka, leo tulikuwa tumeisha. Huyu mwalimu angetufanya vibaya sana hapa leo. Yaani, I say, sijui tungefanyaje. Chingi akamwambia, usijali ndugu yangu, hapa mambo yameshaisha, twende tukatimize zoezi la mama. Hao wakawa wameondoka zao huku wakifurahi. Basi nikukumbushe ndugu yangu, kama hujasubscribe tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tunaomba sana support yako. Huku sasa leo tunamkuta mama yake Chingi na Misondo alikuwa ndani ya gofu, alikuwa amebeba mtoto, lakini mtoto alikuwa analia sana. Je, anataka kumfanya nini huyu mtoto? Basi mtoto alipokuwa analia sana, lakini tukifika kwa nje tunamkuta mzee wake na Chobi alikuwa anapita. Wakati anapita akawa anasikia ile sauti ya mtoto analia. Akawa anajiuliza huyu mtoto analia wapi? Kumbe ni ndani ya lile gofu. Basi mzee akaona bora tifuatilie hii sauti. Akaingia mpaka ndani ya lile gofu. Alipoingia akaona kifurushi kimefungwa na mtoto analia sana, sauti kali, akiwa anajiuliza, huyu mtoto hapa amefuata nini? Hebu ngoja nisogee nione naweza nikamsaidiaje. Basi akawa amesogea mpaka katika lile furushi, akawa analichungulia, lakini lilikuwa limefunikwa sana. Basi akaenda ile analifunua tu, akapigwa shoti akadondoka mpaka chini. Alipodondoka mpaka chini, mama yao wakina Chingi akawa amejitokeza na kumwambia, leo umeisha, leo hauna kazi tena, ngoja nikufanye sasa, nitakuteketeza, nitakula na nyama kabisa. Basi mzee akamwambia sawa, hamna shida. Basi mama yao akina Chingi akawa amechukua kimbola, basi akakitengeneza. Alipopiga tu yule mzee akawa amepotea na kuyeyuka. Huyu bi mkubwa akaanza kusema, he, jamani ni nini unajikuta mjanja eh? Basi hapa ni shebele shebele, mwanzo mwenga, mpela mpela, nitakuonyesha kazi, tutaonana tu, unajikuta mjanja. Mzee akawa ameondoka na bi mkubwa akawa amebaki peke yake, na yeye akasepa. Alipoweza kuondoka akawa anaona sasa hiki ni nini, ngoja niendelee kupambana. Huku tunamkuta ndugu yetu Chobi anapita, lakini kwa hapa katika kipoli hiki tunamkuta Chingi na Misondo walikuwa wanamvizia ili waweze kumwagia ile dawa na waweze kutimiza masharti ambayo mama yao amewapa. Basi alipokaribia tu wakawa wanaambizana, aisee, huyo anakuja, fungua kabisa dawa ili tuweze kummwagia. Basi Chobi alipokaribia tu wakampulizia ile dawa. Walipompulizia Chobi akaona kuna vitu vinamuingia machoni. Hapa sasa Chobi ndo mwisho wake umefika. Chobi kwisha habari yake, akaanza kujifikisha macho na kuanza kusikia kizunguzungu pale pale. Mambo yameiva. Chingi na Misondo wamekuwa wataalamu sasa, maana Chobi hana tena utaalamu. Kama ni kweli dawa inafanya kazi, Chobi imeisha. Basi huku mwalimu wao leo akawa anawaambia, huu mnauona hapa ni ulingo, na huu ulingo nataka waingie watu wawili wawili ili muweze kuonyeshana nguvu. Hapa itakuwa ni mapigano ya vimbola. Haya ni mazoezi, sio vita. Inatakiwa mtu anapoingia hapa aweze kutumia kimbola chake vizuri na mwingine aweze kuzuia kimbola chake vizuri. Haya basi, ingieni kati. Akaitwa pale Kitolondo na Mandonga, wakaanza kusulubishana. Piga kimbola kikadakwa, piga kimbola kikadakwa, pigwa kimbola kikadakwa. Lakini sasa hivi tunaona hawa bibie wote wameiva. Basi kikapigwa kimbola kimoja, mtu mmoja akawa amekula kimbola kikampiga usoni, na huyu mwingine akawa amerusha kikampiga usoni. Basi wote wakawa wamedondoka chini, na mwalimu akamwambia arudini, nguvu zenu zinafanana. Basi hapa akaitwa Misondo na bwana Chobi. Misondo akawa amepiga vimbola, Amerusha cha kwanza, amerusha cha pili. Chobi alikuwa anazuia, lakini nguvu zilikuwa zinamuishia kadri alipokuwa anazuia. Basi Misondo akasenda kimbola kingine cha nguvu akampiga nacho Chobi. Chobi alipoona kile kimbola kimemzidia na nguvu kwa sababu zilikuwa zimemuisha na alikuwa tayari ameshaanza kusikia kizunguzungu, kimbola kikamzoa mpaka chini, akadondoka. Mwalimu akamwambia arudi huku, Chobi umeshakuwa mlenda, umeshakuwa mdebwedo. Basi hapa sasa tunaona tayari kati ya bwana Chingi na ndugu yetu Dubu. Chingi akawa anarusha vimbola, Dubu akawa anazuia. Chingi kila akirusha, Dubu akawa anazuia. Akamwambia, nakuua leo, hakuna kitu ambacho unaweza kufanya, yaani uchomoki hapa. Basi Chingi akawa anaendelea kutafuta kimbola chenye nguvu, lakini Dubu akaona huyu asinizoee kwa sababu nina nguvu kuliko yeye. Akafyatua kombola lake moja, Chingi likamkuta mpaka chini. Da, aisee. Chingi akalalamika na kuweza kulaumu sana kwamba Dubu ameweza kumshinda. Mwalimu akamwambia, Dubu, hongera sana, mtu sio nyau, uwezo wako unaongezeka siku baada ya siku na unaonekana unazingatia mazoezi. Basi tukija huku sasa tunamkuta ndugu yetu Chobi alikuwa amekaa tu anatia huruma akiangalia mikono yake na akiweza kujitafakari nguvu zake zimeenda wapi, nini ambacho kimeweza kumkuta na kuweza kumsibu mpaka ameweza kushindwa leo. Yaani Misondo kwa kumshinda Chobi. Dubu akawa amekuja na kumwambia, da, pole sana ndugu yangu, nini kimekukuta? Chobi akamwambia, hata mimi mwenyewe sijui, hebu tuangalie, inawezekana kuna tatizo. Lakini hapa tunamkuta sasa ndugu zetu wawili hawa walishajua nini ambacho wanakifanya, wakawa wanacheka na kufurahi kwamba Chobi kwisha habari yake. Sasa hapa naona changamoto ni Dubu. Huyu akamwambia Dubu hana maisha, anaishi kwa kubahatisha tu, wala hata tusimwambie kitu. Yule ni kumuita na kumpiga mikwala tu, anatulia kwa sababu yule ni zezeta kati ya mazezeta wote tuliowaona. Huku leo tunawakuta wababe wawili. Mzee baada ya kupigwa kimbola na bi mkubwa na kuweza kutegeshewa ile shoti, akawa amemfuata na kumwambia, we mwanamke, inaonekana haujafunzwa katika chuo ambacho umeweza kufundishwa uchawi, hawakukufunza vizuri. Mimi leo nataka nikufunze na nataka nikuonyeshe jinsi gani unatakiwa uishi na watu, maana nimeishi na wachawi wengi, hakuna aliyewahi kunikosea heshima. Mzee akafyatua bomu akampiga moja tu, afikisha akasepa. Bi mkubwa akaamka na kusema, tutaonana, mimi wewe uniwezi hapa, show show tu, shebere shebere. Huku leo tunamkuta ndugu yetu Mwalimu Ngwengwe na Mwalimu Moto. Basi Nyani Ngwengwe akawa anamvizia Mwalimu Moto, akampulizia dawa kwa nyuma. Mwalimu Moto akawa amezima. Alipozima, Nyani Ngwengwe akaona hii ndo chansi ambayo naweza nikaitumia kufanya kitu ambacho nataka nikifanye. Akamkamata Mwalimu Moto na kumtia kwenye kiroba. Huyu mzee huwa anapata tabu sana na huyu jamaa. Basi alipomweka kwenye kiroba, akambeba na kwenda kumtupa huko polini mbali kabisa. Kisha yeye mwenyewe akasema, leo nimeweza kupatia na nitakuwa nimefanya jambo moja zuri sana la kuweza kunisaidia. Akaingia zake darasani kwa mbwembwe na tashtiti nyingi na kuambia wanafunzi wake, kama sijamvunja mtu kiuno leo, sijui piga saruti hapa kwa Mwalimu Nyani Ngwengwe. Wanafunzi wakapiga saruti na kisha akawaambia, kama sijaweza kumlamba mtu mpaka naondoka, basi nitakunya mafungu mafungu mpaka ofisini. Ngoja niwaonyeshe zoezi la kuweza kupaa kiuchawi kwenda mawinguni na kuganda huko. Hili anataka kuruka tu, akakutana na kitu kizito, akapigwa shoti moja. Wanafunzi wakawa wanashangaa, imekuwaje tena? Mbona ladi na shoti? Basi mwalimu akawa ameweza kushuka chini na kuweza kudondoka. Alipodondoka tu akatokea Mwalimu Moto, akawa anacheka huku akiwa anamwambia, ihi, leo cha moto umekiona, yani leo utoboi, ubaya ubwela, ubaya ubwela. Basi Nyani Ngwengwe akawa ameamka na kumwambia Mwalimu Moto, sasa huu ndo utani gani huu? Basi akaondoka zake Mwalimu Moto.
Nyani Ngwengwe akawa anataka kuondoka, mwanafunzi mmoja akamwambia, ujanja mafungu mafungu, akaambia watoto wazuri nisamee. Huku sasa tunamkuta ndugu yetu Dubu akiwa na dada yake wanaongea huku wanapanga mipango, na dada yake anamwambia, usijionyeshe sana, naona umejisahau. Usionyeshe nguvu zako, mkuu atakujua na ataanza kukufuatilia. Kwa nini umeimprove ghafla? Basi dada mtu akamwambia, achana na haya mambo ya kuweza kuonyesha nguvu zako. Mara ghafla akawa ametokea Kitolondo. Hii basi Dubu akaanza kusema, hii mpenzi wangu. Mwalimu akawa amegeuka na kumwambia, he, aisee Kitolondo, kumbe Dubu ni mpenzi wako. Ili kuweza kumpiga maboya asijue nini kinaendelea kati ya hao wawili, Dubu akaanza kumkimbiza Kitolondo ili tu kuweza kuharibu mpango na yeye asielewe kitu. Akawa amepigwa maboya, basi Dubu akawa anaendelea kumkimbiza. Huku sasa tunamkuta jamaa yetu amekuja kwa mganga, anamwambia mtaalam, mtaalam. Mtaalamu alikuwa anapiga push up, mtaalamu kidali mbavu. Akawa anaendelea kupiga push up. Jamaa anamwambia, sijaelewa kwa nini uliweza kukimbia pale siku ile na kuliacha eneo la baba yangu liweze kuwa katika hali tata. Mtaalamu akamwambia, pale kuna vitu vizito na kile ni chuo cha wachawi, kwa hiyo sijui kama utalipata. Jamaa akamwambia, niko lazi pale nigawe lile eneo watu wakajenge nyumba za ibada, lakini sio kuwaachia wachawi. Mtaalamu akamwambia, sawa, chukua hii dawa, nenda kaone nini ambacho kinaendelea pale katika kile kiwanja chako. Basi jamaa akawa amechukua dawa, anaelekea zake kwenye kiwanja. Atakutana na nini? Cha moto atakiona. Kama alikuwa ajui, basi atajua. Kama alikuwa haelewi, ataeleweshwa. Huku sasa tukija, mwalimu akawa ametoa zoezi la kuweza kuvuta haya mawe yaliyokuwa juu. Mwanafunzi mmoja mmoja akawa anatakiwa avute jiwe lake na kulishusha chini. Wa kwanza kufanikisha zoezi alikuwa Kitolondo, akalishusha. Mandonga bila kubaki nyuma naye akashusha. Chingi akafanikiwa. Misondo akafanikiwa, lakini Chobi alikuwa bado anahangaika na akiweza kusikia kizunguzungu na ndugu yake walikuwa wote wameshindwa, Dubu. Basi mwalimu akawasema na akawaacha. Lakini hapa tunamkuta sasa Mandonga alikuja kumsemea kwa mwalimu mkuu Kitolondo kwamba anatumia dawa za kuongeza nguvu ili awe na nguvu zaidi katika mazoezi yake. Mwalimu akamwambia, nasikia unatumia dawa za kuongeza nguvu. Kitolondo akakataa, akamwambia lete hicho kimkoba chako. Basi akachukua kile kitambaa na kukifungua. Alipoweza kukifungua akakutana na vijividonge vyekundu, lakini hakuweza kusema lolote na mzigo unakuwa umeishia hapa. Tukutane katika episodi inayofuata. Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata kazi zetu. Kama unavutiwa, tunaomba sana support yako. Asante. Tukutane episodi inayofuata.